Jahazi TV.
Jitahidi, nchi yetu inafunguka, vyuo vipo vingi na vinakuja, na kama kwanza uko certificate basi tusitosheke. Ndio kwanza tunaanza. Kwa nyinyi wengi nikiangaliwa ni wadogo kabisa, ni wanangu kabisa wadogo. Kwa hivyo tuendelee kusoma. As far as ubongo bado unafanya kazi, tunafahamu hatuna vikwazo vikubwa, tuendelee kusoma. Na jambo zuri ni kwamba hivi sasa serikali zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Zanzibar, mikopo inatolewa kwa ajili yenu. Mazingira ya kusoma yako mazuri. Kwa hivyo ambaye kamaliza certificates asitosheke, ambaye kamaliza diploma asitosheke. Siku hizi unaweza kusoma hata online. Tukahubiri suala la amani na utulivu wa nchi yetu. Yapo mambo yanapigwa chapuo na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, hasa suala ya kura ya mapema. Mimi niwaambie tu kwa sura ninazoziona humu ndani, inawezekana hiyo kura inanihusu mie tu.
Wetu 15 ambao tulikuwa nao kwa kipindi hichi cha miezi miwili kutoka katika vyuo vyetu hivyo vitatu kwa fani tofauti. Leo hii basi tukaamua kwa makusudi mazima tuwaite wote ili tuungane kwa pamoja, tupeane neno la shukrani, tuambiane machache, lakini pia tupate busara zako. Kwa hiyo ujana wetu isije ikatokea ikawa ndio sababu ya kutupelekea sisi sasa kwenye maeneo yetu tunayoishi, kwenye taasisi zetu za kielimu, tukasababisha changamoto nyingi zaidi, migomo pamoja na maandamano na kushiriki shughuli mbalimbali za uchochezi, ikapelekea kuvunja amani katika nchi yetu. Kila mmoja ni mchunga. Kwa hiyo uchunga wetu sisi vijana sasa hivi ina maana ni kusikiliza maelekezo ya viongozi wetu, maelekezo ya wazazi wetu, lakini sheria na taratibu za nchi ambazo zimewekwa.
Jahazi TV.